Bwana Yesu asifiwe, ndugu zangu wapendwa, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Nipende kusema kwamba ni Godfrey Mteule tena, nimerudi kwa wakati huu hapa. Hope ni muda mrefu sana tujaonana. Lakini lilikuwa ni jambo tu la kifamilia na kuendelea kujiweka akili kuwa sawa, na niseme kwamba nimefanikiwa kwenda hospitali, mimi pamoja na kakaangu Kusa. Tulivyofanikiwa kufika hospitali, majibu nimeyapata, na kama majibu nimeyapata, kwangu sio majibu mabaya, ni majibu mazuri tu, kwa sababu siwezi nikampinga Mwenyezi Mungu. Nimeenda hospitali na hospitali nilikoenda imekwenda kuonekana kwamba Godfrey Mteule hawezi kuona tena, yaani siwezi nikaona mwangaza tena wa dunia. Lakini siwezi nikajisikia vibaya kwa sababu kila kitu kinatengenezwa na Mwenyezi Mungu, na kama Mwenyezi Mungu ametengeneza kitu, basi tutaendelea kumfanyia kazi hivi hivi nilivyo. Kwa nipende kuwashukuru sana ndugu zangu kwa kuwa mmenisubiri kwa muda mrefu. Jambo lililotokea lisiwaumize sana, lisiwatese sana, kusema kwamba Godfrey hataona tena sijui nini, mambo mengi. Hapana. Godfrey mwenyewe ameridhia kuwa hivi kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu, naelewa Mungu ana kusudi gani na mimi. Kwa hiyo nipende kuwaambia kwamba msihuzunike sana kusema kwamba Godfrey hataona tena mwangaza sijui na nini, mambo mengi. Hapana. Godfrey ni yule yule kama Godfrey, na kazi tutaendelea kuzifanya, kila kitu kitakuwa sawa. Nawapenda sana ndugu zangu, nawashukuru sana, nawapenda sana sana tena sana, na Mungu azidi kuwabariki. Amina.
Asante.